الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خصنا بخاتم الأنبياء والمرسلين وجعلنا أمة سيد ولد آدم رسول الهدى محمد بن عبد الله عليه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na sahaba zake, tukiwa katika khitamu ya shahri Ramadhan na khitamu za darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa fadhila zake Subhanahu wa Ta'ala, tuko katika aya ya 190, lakini mufassir katika kutusaidia anatuambia munasaba wa aya hii na zilizotangulia au mahusiano ya aya ambazo leo ziko usoni mbele yetu na aya za darsa lililotangulia zina mafungamano gani? Zina mahusiano gani? Anatuambia mufassir, aya zina mafungamano na mahusiano. Kwa nini? Anatuambia badaa taala hadhihi surata alkarimata bidhikri adillati tauhidi wal uluhiyya wan nubuwa. Kama kumbukumbu tutakuwa bado tunayo, anatuambia mufassiri, sura hii aliifungua Allah tabaraka wa taala bidhikri adillati tauhidi, kwa kutaja dalili za tauhidi ya Allah subhana, lakini wal uluhiyya, pia Huko mwanzo alitaja dalili za uungu wa nubuwa, vile vile Allah alitaja dalili za unabii. Kwa hivyo ukirejea mwanzo wa sura, mambo haya matatu ndiyo yaliyoifungua Suratu Ali Imran. Jambo la kwanza ilikuwa adillatu tauhid, jambo la pili ilikuwa adillatul uluhiyya, na jambo la tatu ilikuwa adillatu nubuwa, dalili za unabii. Wa khatamaha, na sura hii anaihitimisha Allah tabaraka wa taala, anaihitimisha Ali Imran tabaraka wa taala bidhikri dalaili lwahadaniya, kwa kurejea tena kutaja dalili za wahadania wa Mwenyezi Mungu. Wahadania ni upweke wake Allah tabaraka wa taala, kutokuwa kwake na mshirika. Sura imerudi tena inaturejesha kule tulikoanzia sura hii, kwa maana Allah tabaraka wa taala anaihitimisha sura hii bidhikri dalaili lwahadaniya, kwa kutaja dalili za wahadania wa Mwenyezi Mungu, lakini walqudrati, anaimaliza sura kwa kutaja dalili za uwezo wake Allah tabaraka wa taala, wa dalaili lkhalqi walijadi. Pia sura inamalizia kwamba Mwenyezi Mungu anatuletea dalili kwamba yeye ndiyo muumbaji, yeye ndiyo aliyeumba kila kitu, lakini yeye ndiyo anayekipatisha kila kitu. Ijad, anakipatisha kila kitu. Haya yote ameyarejesha Allah kwa madhumuni gani? Mfasiri anatuambia liyastadilla minha al-insanu, kupitia dalili hizo mwanadamu aweze kuchukua dalili na kupata dalili ala alba'thi, juu ya suala zima la kufufuliwa. Kama Allah aliweza kuumba, hatoshindwa kumfufua aliyemuumba. Kama Allah aliweza kuvipatisha vikawepo vilivyopo, hawezi kushindwa kuvifanya viwepo baada ya kutokuwepo. Kwa hivyo kama Allah alikuwa na uwezo wa kuwa yeye ndiyo anayetusimamia na kuturuzuku, hatoweza kutufanya turejee tena katika uhai mwingine. Liyastadilla minha al-insanu ala al-ba'thi wan-nushur. Fakana, kwa hivyo ikawa maelezo aliyoyachunga Allah tabaraka wa taala mwanzo na mwisho wake ikawa khitama miskin, mwisho mzuri, ukawa mwisho wake khitama miskin, mwisho mzuri. Na kila mmoja wetu anatakiwa kupigania mwisho mzuri. Kwa nini apiganie mwisho mzuri? Kwa sababu kila mmoja wetu alipoanzia alianza vizuri. Anaanzaje vizuri? Anaanza vizuri kwa kauli ya Allah, kauli ya Bwana Mtume, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mmoja wetu amezaliwa katika fitratul Islam, amezaliwa katika fitratul iman. Pamoja na kwamba hapo kati pamepita yaliyopita, lakini inapofika khitam anatakiwa mwanadamu arudi sasa, aondoke kuelekea kwa Mola wake, hali ya kuwa yuko vizuri kama alivyokuja kutoka kwa Mola wake. Aondoke kuelekea kwa Mola wake akiwa yuko vizuri kama alivyokuja akiwa vizuri kutoka kwa Mola wake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na uzuri Na alimpa dalili kwamba ukiona hayo yametokea, basi majukumu uliyotakiwa kuyafikisha umeyafikisha. Dalili zenyewe alimwambia, idha jaa nasrullahi wal fathu, ukiona nusura ya Mwenyezi Mungu imepatikana, wa raaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, ukawaona watu tena hawana uzito na tabu yoyote kuingia katika dini ya Allah tabaraka wa taala, wakawa wanaingia makundi kwa makundi. Elewa wewe, muda wa kuishi duniani haunao tena. Palipobaki hapo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Hapo muda wa kuishi duniani huna tena. Unachotakiwa Muhammad, uwe na khitamu misi, uwe na mwisho mzuri, uondoke hali ya kuwa wewe huna tatizo na mtu wala na Mola wako. Kwa maana hiyo, ukiziona dalili hizi, ni wajibu wako sasa kuzidi kujipinda kwa kuleta istighfar, kwa kuleta tasbihi, kwa kuleta tahmidi. Na hivyo ndivyo Mtume alivyokuwa katika mwisho mwisho wa umri wake, katika tasbihi zake anapokuwa katika sijida alikuwa hasemi tena subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, bali alikuwa anasema subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Anayatafsiri yale maneno yaliyokuja katika Suratun Nasri. Kwa hivyo Waislamu tunatakiwa kuuangalia sana mwisho wetu. Kama tulikoroga hapo kati, basi tunatakiwa kuuangalia mwisho wetu. Na hivyo hivyo mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kuna kumi la mwanzo, mwezi wa Ramadhani kuna kumi la pili, lakini mwezi wa Ramadhani kuna kumi la mwisho. Na kila kumi moja Mwenyezi Mungu kalihusisha kwa yale aliyotaka kulihusisha kumi hilo. Kwa mfano, huwa tunasoma kumi la mwanzo la Ramadhani tunasema ni kumi la rehma. Kumi la pili la Ramadhani tunasema kumi la maghfira. Kumi la tatu la Ramadhani tunasema kumi la itqu minan nar. Lakini mara nyingi huwa tunasema tuko katika kumi la rahma. Sasa hawa wanaostahiki kupata hizi rehma katika hili kumi la rehma ni akina nani? Ni wote? Hili nalo ni suala muhimu la kujiuliza sana. Kumbe wanaostahiki kupata rehma katika hilo kumi la rehma ni watu maalum, na watu wenyewe wametajwa ndani ya Qur'ani. Kundi la kwanza almuhsinina, kundi la pili almuttaqina. Makundi haya mawili linapoingia kumi la mwanzo la Ramadhani, hawa ndio wanahusika na kupata hizo rehma za Allah tabaraka wa taala. Ushahidi wa hayo, qala Allahu tabaraka wa taala, subhana, anasema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika ya rehma za Allah ziko karibu na wale wenye sifa ya ihsani, wenye kufanya mambo mazuri. Haimaanishi kuingia kumi la rehma litakuwa mpata mpataye. Ni lazima huyo mtu awe na katika sifa ya ihsani. Lakini aya ya pili subhana anasema, zote ziko katika Suratul A'rafi, anasema wa rahmati Rehma zangu wasi'ati kulla shay'in, zimekiendelea kila kitu. Rehma zangu, kila kitu kinaweza kupata rehma za Allah, lakini anasema fasaaktubuha, hizo rehma nitaziandika na kuzihukumia kuzipata lilladhina yattaquna, wale tu wanaomuogopa Allah, wakaishi kwa amri za Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah, wayutuna zakata, na wakawa tayari kutoa zaka. Hili ndiyo kumi la rehma. Kwa hivyo kama lile kumi la rehma lilivyopita, ikiwa mtu alikuwa na sifa hiyo, basi yeye minal marhumina, atakuwa miongoni mwa waliorehemewa. Lakini kumi la pili ambalo ni la maghfira, maghfira vile vile hutolewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu maalum. Watu gani hawa? Wale wanaojiepusha na mijidhambi makubwa, wanasamehewa wafungaji wenye kujiepusha na madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Suratu Nisai anasema, intajitanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, kama mtajiepusha na yale madhambi makubwa, haya madogo madogo Allah amechukua dhamana, atawasamehe. Katika aya nyingine akatwambia, wa rabbuka wa inna rabbaka, na hakika ya Mola wako ladhu maghfiratin linnasi, Allah anasifika na msamaha kwa watu, ala dhulmihim, pamoja na dhulma walizokuwa nazo. Kwa hivyo tutakapofika katika kumi la tatu, kama muda utatupa nafasi, vile vile tutaeleza wale ambao wanaostahiki kuingia katika itqu minan nar. Kwa hivyo utaona kwamba khitamu ni jambo la msingi sana. Mtume analetewa Jibril, anaambiwa, baba, muda wa kuishi katika dunia haupo tena, kwa hivyo palipobaki ujipinde kweli kweli ili upate khitamu iliyo njema. Na aya zetu za sura hii Mwenyezi Mungu alizifungua kwa kutuelezea adillatu tauhidi wal uluhiyya wan nubuwa, na anazihitamisha kwa kutuelezea dalili alqudrati wa dalaili alkhulqi, dalili za uumbaji, khulqi uumbaji, wal ijaji. Kwa nini? Liyastadilla minha al-insanu, ili mwanadamu achukue dalili ala al-ba'thi wan-nushur. Fakana khitama miskin, kwa hivyo ikawa mwisho wa sura ni mzuri kama ulivyokuwa mwanzo wa sura. Walamma kana almaqsudu min hadha alkitabi alazim, ilivyokuwa madhumuni ya hichi kitabu kitukufu, jadhba alqulubi, kuzivuta nyoyo, wal arwahi, na kuzivuta roho, anil ishtighali, kuepukana na nini? Na mishughuliko, bilkhalqi, ya kushughulika na viumbe na viumbe, ila maarifati lilahi lhaqi. Aya hizi, Qur'ani hii imeletwa kwa madhumuni ya kuzing'oa nafsi, ya kuzivuta nafsi kutoka au ziachane Kamtambue muumba wa haki Allah tabaraka wa taala. Hayo ndiyo makusudi ya kuletewa kitabu hiki. Jaatil ayatul karima, ndiyo zikaja aya tukufu, zikaja aya tukufu tunirul quluba, inazitia mwangaza nyoyo, biadillati tauhidi wal ilahiyati wal kibriyai wal jalali. Zimekuja aya katika sura hiyo. Lidhalika, kwa sababu hiyo basi, baada ya hawa viumbe kuletewa dalili, kuwekewa alama mbalimbali za kuwafikisha kwa Allah tabaraka wa taala, ndiyo subhana anatuthibitishia wale watu waliofaidika kupitia hizo dalili, wakaweza kumjua Allah, wakaweza kujua anastahiki nini Allah, wakaweza kujua wana wajibu gani kwa Allah. Anasema inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kule kupishana, kuhitalifiana usiku na mchana. Katika baadhi ya nyakati usiku unakuwa mrefu, katika baadhi ya nyakati mchana unakuwa mrefu, katika baadhi ya nyakati mchana unakuwa na joto sana, katika baadhi ya nyakati usiku unakuwa na joto sana. Wa halumma jarra ikhtilafu llaili wan nahar, usiku na mchana unapishana, unahitalifiana. Anasema subhanahu wa ta'ala, la ayatin liulil albabi, wale watu waliokuwa na akili wanapata dalili kwamba Allah tabaraka wa taala yupo. Haiwezekani dude hili mbingu na vilivyomo halianguki miaka yote. Haiwezekani ardhi tunayoishi tumeikuta, tunaiacha, wanairithi wanaondoka. Haiwezekani vitu hivi viwe vimekuja wenyewe kinecha, bali ulul albabi wanapata ushahidi na dalili kwamba lazima awepo muumba aliyeviumba viumbe hivi, na kama bwana huyo aliyeviumba viumbe hivi yupo, kama unyenyekevu, kama twaa, kama ibada, kama kuogopwa, anastahiki aogopwe bwana huyo. Inna fi khalqi samawati, na tukizungumzia fi katika maana ya kilugha, wanasema adharfia, watu wa lugha, ina maana ya uchombo. Maana yake sio tu kuiangalia lile dude la mbingu, sio tu kuiangalia hii ardhi, lakini fi khalqi samawati wal ardi, katika uumbwaji wa mbingu, uumbwaji wa ardhi. Ukiingia katika ardhi, dongo la hapa linatofautiana na la Mwakaje, linatofautiana na la Makunduchi, lakini siri aliyoweka Mwenyezi Mungu katika ardhi ya hapa Meli Nne inatofautiana na ya Uzini na ya Uzi. Hiyo ni siri kubwa, siri kubwa. Wataalamu wanaweza kwenda sambamba na maana ya neno fi, wanaweza wakajua hapa pana gesi, hapa pana mafuta, hapa pana alimasi, hapa zinapatikana dhahabu, hapa huwezi kulima mihindi, hapa ulime muhogo peke yake. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahar La ayati liulil albabi, watu wenye akili wanapata dalili kuwa hapana, subhanahu wa ta'ala yupo na kuwepo kwake hakuhusiani na mshirika wala hakuhusiani na umwanzo na umwisho. Ai inna fi khalqi samawati wal ardi ala ma bihima, pamoja na vile vilivyomo katika mbingu na ardhi, min ihkamin, kutokana na uumbwaji ulio madhubuti, wa ibda'in, na uvumbuzi, uumbwaji wa kiumbe bila ya kwenda kuchukua sehemu fulani. Mfano, hawa wataalamu wa dunia hawa wanaibiana utaalamu. Hata ukisikia simu hii imetengenezwa China, simu hii imetengenezwa Tanzania, kiufupi wanahibiana utaalamu, alafu ndio usema tuna kiwanda cha kutengeneza simu. Lakini subhanahu wa ta'ala hakwenda mahala popote kwenda kuiba utaalamu. Katika Suratu Fatir yeye mwenyewe anasema alhamdulillah, kwa maana anatuambia ayuhal mu'minun qulu alhamdulillah, semeni kila sifa njema anastahiki Allah. Kama kwamba tunamuuliza kwa nini ya Rabbi, anasema naam, huwa fatiri samawati wal ardh jaili malaikati uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa yazidu fil khalqi ma yashau. Anasema sababu ya kustahiki kushukuriwa Allah, fatiru samawati wal ardi, yeye ndiyo aliyevumbua umbile la mbingu, ndiyo aliyevumbua umbile la ardhi. Hakwenda mahala pengine popote alipoona umbile kama lile. Kwa mfano kama majengo yetu tunayojenga, unaweza ukachukua ile ramani, sijui mnaita nini, ya saiti kutoka Ulaya, ukamletea fundi ukamwambia nataka nyumba yangu iwe kama hii. Hapa Unguja inaweza ikaonekana ni nyumba ya kwanza katika ile plani, lakini kumbe unaiga, kuna mtu mwingine huko kashajenga nyumba kama ile. Kulikanusha hilo ndiyo Subhana alipotwambia qulu alhamdulillahi. Kwa nini ya Rabbi? Naam, fatiri samawati wal ardi, yeye ni mvumbuzi wa umbile la mbingu, wa umbile la ardhi. Kwa hivyo hivi viumbe vimeumbwa kwa ihkam, vimeumbwa kwa ibdaa. Wa ikhtilafi llaili wan nahar, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahar, ay taaqubi llaili wan nahar, kule kupishana usiku na mchana. Unaondoka mchana unakuja usiku, unaondoka usiku unakuja mchana, tena ala dawam, siku zote, tena kwa nidhamu iliyopangika. Hakuna hata siku moja kukatokea tatizo la kusababisha usiku ubakie katika wakati wa mchana, wala halijatokea tatizo likasababisha mchana ubakie katika wakati wa usiku. Hapa duniani wanadamu wanaweza wakajitahidi kupanga mipango yao iwe madhubuti na makini. Hata ulinzi watu wanaweza wakasoma hata mwenendo wa paka anapokuja mbele ya kiongozi kakusudia nini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwafahamisha nyinyi ni viumbe tu. Linaweza likatokea tatizo mbele ya wale watu wenye kusimamia usalama, watu wote wakashangaa, ilikuwaje mpaka hili litokee? Ni kwa sababu wale wasimamizi wa usalama Ni viumbe, na huyu anayesimamiwa ni kiumbe. Kwa hivyo hapo mapungufu lazima yatatokea tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ikhtilafu laili wan nahari, haijapatikana kasoro yoyote siku moja ikalazimika, jamani, tafadhalini, kwa nini leo jua limechelewa kuzama? Kwa sababu umeme ulikatika. Haijapatapo kutokea hiyo. Kwa hivyo huyo ndiyo Subhanahu wa Ta'ala, ikhtilafi llaili wan nahar, ay taaqubi llaili wan nahar ala dawam. Hili ni jambo endelevu. Anatuambia Subhana, la ayatin liulil albabi, watu wenye akili hapo wanachukua dalili kuwa Allah tabaraka wa taala yupo. Hivi vitu haviwezi kwenda vyenyewe kinechanecha. Ndiyo mara nyingi huwa tunasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam min ulil albabi, ni katika hao mabwana wenye akili. Hata kabla ya kupelekewa wahai, Bwana Mtume alikaa katika maisha yake bado hakukubali kujazwa ndani ya Kaaba, kwa sababu akiiangalia mbingu ni kubwa kuliko sanamu, akiiangalia ardhi ni kubwa kuliko sanamu, akiuangalia udhaifu wa sanamu pale lilipowekwa limewekwa na watu wanaolitukuza. Kama hawajenda kulikunguta vumbi, litajaa vumbi hilo, kama wakisahau hata mchwa watalila. Kwa hivyo hili haingii akilini kuwa linastahiki kuabudiwa, mpaka anajiliwa na Jibril kufahamishwa ni kweli unachokiamini kwamba sio wanaostahiki masanamu, lakini huwezi kuwafahamisha watu anayestahiki kuabudiwa isipokuwa mpaka kwanza wewe mwenyewe uwe na taaluma. Ndio anaambiwa iqra. Awalu kulli shay'in iqraa, mwanzo wa kila kitu uko unataka uelekee lazima usome. Ndio Mtume akaja akatwambia, man arada dunya fa alayhi bililmi wa man arada al-akhira fa alayhi bililmi wa man aradahuma fa alayhi bililmi. Sawa eh? Ukitaka dunia ilmu, ukitaka akhira ilmu, ukitaka vote lazima uwe na ilmu. Kwa hivyo ulil albabi hawa wanamtambua Mola wao katika kuumbwa ardhi, katika kuumbwa mbingu na kuhitalifiana al-laili wan-nahar. La ayatin liulil albabi ay alamatin wadihatin ala sanii wa bahiri hikmatihi, ni alama za wazi juu ya muumbaji na ubingwa wa hikma wake. Wala yadhharu dhalika illa lidhawil uquli, haliwezi kudhihiri hilo isipokuwa kwa watu wenye akili ndiyo linadhihiri hilo. Alladhina yandhuruna ila alkauni, wenye akili ni wale wanaoangalia katika dunia, bitariqi tafakuri wal istidlali, kwa njia ya kuzingatia na kutafakari na kupitia viumbe hivyo wakawa wanapata dalili. La kama tandhurul bahaim, sio kama wanavyoangalia ng'ombe. Ng'ombe na wao wanaangalia mbingu, ng'ombe na wao wanaangalia ardhi, lakini wao hawana ibra yoyote na mazingatio yoyote. Kwa hivyo mtu ikiwa anatembea katika ardhi, ardhi anaiona, anaiona mbingu, mabadiliko ya usiku, unaingia mchana, jua siku zote linachimbuka mashariki Na vitu vingine ambavyo anavyoviona, alafu akashindwa kupata chochote katika hilo, basi huyo ni sawa sawa na ng'ombe. Mtu huyo ni sawa sawa na ng'ombe. Narudia tena, huyo mtu hatofautiani na ng'ombe, bali Mwenyezi Mungu anasema hum adhallu, hao waliokuwa hawapati chochote wana afadhali ng'ombe kuliko wao. Ng'ombe ambaye ni maumbile yake kuto kupewa busara na huo utaratibu wa kuweza kupata dalili, lakini mwanadamu kapewa akili, mwanadamu kaletewa mwalimu, mwanadamu kaletewa mtume, mwalimu wa kusomesha, kaletewa kitabu, alafu tunasoma kama hivi, bado hawezi kupata dalili. Basi ng'ombe ana afadhali kuliko mtu huyo. Tayib, alladhina, watu wenye akili sifa zao ni wale watu ambao kwamba yadhkuruna Allah, wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala, qiyaman, wanamdhukuru katika hali yakiwa wamesimama, wa qu'udan, wanamdhukuru Allah hali wakiwa wako kitako, wa ala junubihim, pia wanamdhukuru Allah katika hali ya kuwa wamejinyosha, wamelala, kwa maana wamejinyosha. Ayadhkuruna Allah bialsinatihim, wanamtaja Allah kwa ndimi zao, kama ya Allah, ya Latif, ya Wadud, ya Hakim, ya Allah, na madhikiri nyingine wanamtaja kwa ulimi. Yadhkuruna Allah, wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala. Ayadhkuruna Allah bialsinatihim, wanamtaja na kumdhukuru Allah kwa ndimi zao. Wa qulubihim, wanamtaja na kumdhukuru Allah kupitia nyoyo zao. Kwa nini? Litminani qulubihim bidhikrihi, kwa sababu wao utulivu na amani kwao wao unapatikana kwa kulitaja sana jina la Allah, kwa kumdhukuru sana Allah, kwa wao ndio unapatikana utulivu na amani. Kwa watu hawa haupatikani utulivu na amani ikiwa hawakumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa watu hawa kumtaja Allah subhanahu, wao ndio wanapata nini? Litmiinani qulubihim bidhikrihi wastighraqi sarairihim, na kule kuzama siri zao, siri zao zimezama fi muraqabatihi, katika kumchunga Allah tabaraka wa taala. Wamezama katika kumchunga Allah tabaraka wa taala, wanaishi kwa uangalifu wa hali ya juu. Katika Suratu Ra'd, Maula Mawali Jalla Jalalu anawasifu watu hawa, anasema alladhina amanu, wale watu walioamini imani ya kweli, watatumainu qulubuhum bidhikrillah, walioamini imani ya kweli nyoyo zao lazima zinapata utulivu kwa kumtaja Allah subhanahu, wanakuwa na amani, wanahisi wako mbali sana na hapa duniani bidhikrillah. Ndio wakati mwingine unamkuta mtu anamdhikiri Allah mpaka hayupo, wewe unasema kachizika yule, kumbe yeye hayupo tena, kashakuwa yuko na Maula Mawali Jalla Jalalu. Alladhina amanu, ili dhikri iwe na nafasi, ni lazima anayemdhikiri Allah kwanza awe na sifa ya imani. Alladhina amanu, wale walioamini imani ya kweli, watatmainnu qulubuhum, hao hutulizana nyoyo zao, hupata utulivu nyoyo zao, uhisi amani nyoyo zao, bidhikrillahi, wanapokuwa wanamtaja Allah subhana, wanamdhukuru Allah subhana.
Wanapomdhukuru Allah subhana, Allah anathibitisha, anasema msiwe na wasiwasi katika hilo. Ala, zindukeni wanadarsa, bidhikrillahi, ni kwa dhikri ya Allah tu, tatma'innul qulubu, ndiyo nyoyo hupata utulivu, ndiyo nyoyo hupata amani. Mtu akiwa anamdhukuru Allah subhana hawezi kumtukana mtu, hawezi kumpiga mtu. Anaanzaje? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulubu. Lakini jambo jingine hapo tunalotaka kulisema, Subhana amesema alladhina yadhkuruna, yadhkuruna ni jamu, kutufahamisha vile vile kwamba si vibaya kukusanyika Waislamu pamoja wakawa wanamdhukuru Allah kwa pamoja. Hili limethibiti katika aya mbalimbali, limethibiti katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi zilizo sahihi, watu kukusanyika wakawa wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala. Yauman, siku moja tuliwahi kusema hapa, Mtume alikaa na masahaba zake katika msikiti wake wa Madina, akauliza afikum gharibun, yuko kati yenu mgeni? Wanasema alikusudia Bwana Mtume Myahudi au Mnasara. Wakasema ya Rasulallahi, hakuna kati yetu gharibu. Mtume akawaamrisha fungeni milango, ikafungwa milango ya msikiti wake Bwana Mtume. Alafu Mtume mwenyewe akawaongoza maswahaba kumdhukuru Allah subhanahu, la ilaha illa Allah, kwa sauti anadhukuriwa Allah, watu kikawa katika kijasho, alafu akapiga kofi mwenyewe au akanyamazisha. Lugha niseme hiyo, nisiseme alipiga kofi, akanyamazisha Mtume, alafu akamwambia Allah, akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyonipeleka kwa ujumbe huu ambao leo Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba watu wanatamka neno hili. Tuko pamoja? Kwa hivyo tunasema alladhina yadhkuruna Allah, wanaomdhukuru Allah tabaraka wa taala. Hicho kitendo ni jamu. Kwa hivyo wanaweza wakakusanyika watu wa hapa hapa Meli Nne, wanaoweza kutoka sehemu nyingine wakaja wakakusanyika mahala kwa kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Imekuja hadithi hasan, siku ya Kiyama anasema kuna watu watakuwa waking'ara Mtume, alafu anasema Mtume, watu hao sio manabii, watu hao sio mitume. Watu wakamuuliza, ya Rasulullah, hao ni wakina nani? Akasema hum qaumun, hao ni watu min biladin shatta.